Haleluya, haleluya. Bwana ni mwema na amekuwa mzuri sana. Ni siku njema, siku ya baraka, siku ya ushindi, siku ya mamlaka ya kiungu kuendelea kutawala ndani ya maisha ya kwetu. Ni siku ya Bwana, siku ambayo Bwana amefanya kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mungu ametupa kibali tena kuendelea kumwomba yeye, kuendelea kumwita yeye, kuendelea kutafuta uso wake ndani ya maisha yetu. Tunamshukuru Mungu aliyetusaidia, aliyetuwezesha mimi na wewe tena kuwepo mahali hapa majira haya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Hebu ingia tu mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Sikia tu amani katika kumwambia Mungu asante, sikia furaha katika kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa upendo wako, ninasema asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya mamlaka yako, asante kwa wakati mzuri, wakati bora ambao umetupa, wakati ambao Bwana Yesu tumeamka salama, wakati ambao tumeona siku nyingine nzuri, na tuna kila sababu ya kukuambia asante, kwa sababu kulikuwa na kila sababu tusiweze kuiona hii siku, lakini huruma zako zimetuwezesha tukaweza kuona. Ninakushukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili ya wengine, mtu mmoja mmoja anayenisikiliza saa hii, asante kwa ajili yao, asante kwa ajili yao Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu Mwokozi wangu, katika jina la Yesu. Tunaomba toba, tunaomba rehema. Ninatubu kwa ajili yangu na kwa ajili ya wengine, mtu mmoja mmoja, kila mmoja kwa nafasi yake. Ninaomba rehema juu yao. Tumekosea, tumekosea Bwana Yesu, nasi tunatubu na kurejea mbele zako Mwokozi wangu, kwa damu ya Yesu katutakase. Tazama hata Bwana apoenda kuingia katika session ya leo Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe kiongozi wetu, akatuelekeze. Karibu Roho wa Bwana uwe pamoja nasi, karibu Roho Mtakatifu tuongoze, karibu Roho Mtakatifu tusaidie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you Jesus, thank you my Father, thank you my Father of the heaven for your love in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mtu wa Mungu, siku ya leo Bwana ametupa tena nafasi ya kusogea kwake, na tunasogea kwa ushindi kwa sababu yeye ametupa neema. Tukipata neema kwa Mungu hatuwezi kuwa wanyonge hata siku moja. Mungu hapendi mtu mnyonge mnyonge. Mungu anampenda mtu ambaye ana kiu ushindi, mwenye nguvu ya kusema Yesu ni Bwana ndani ya maisha yake. Leo tunaenda kuingia kwenye maombi kuomba kwa habari ya kilichonitesa hakitanitesa tena, kilichonitesa hakitanitesa tena. Katika maisha yako binafsi, maisha ya watu wengi, mtu mmoja mmoja, kuna vipindi ambavyo unavipitia, vipindi vya mateso, vipindi vya maumivu, vipindi vya kushindwa, vipindi vya kukataliwa, vipindi vya magonjwa, vipindi vya vifungo, vipindi vya hasara, vipindi vya mashambulizi mbalimbali yaliyowaumiza kwa muda mrefu. Wengine wamebeba mizigo ya jana kwa miaka mingi, wengine wamebeba mizigo ya maumivu kwa muda mrefu, kiasi kwamba wameanza kuamini kuwa hali hiyo haitabadilika kamwe, haitabadilika kamwe. Sijui ni teso gani ambalo unalipitia, sijui ni matatizo ya namna gani ambayo unapitia kwa muda mrefu, umeyatunza kwa muda mrefu, umekaa nayo, lakini Mungu wetu ni Mungu wa ukombozi, Mungu wa urejesho, Mungu ambaye analeta thamani ya mtu tena, Mungu ambaye analeta tabasamu tena, Mungu anayeleta furaha tena, Mungu anayeleta neema tena, Mungu anayeleta upendo wake tena. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kilichokutesa hakitakutesa tena. Ukisoma kitabu cha Nahumu mlango wa kwanza mstari wa 9, neno la Mungu linasema taabu haitainuka mara ya pili, taabu haitainuka mara ya pili. Sijui ni nini kiliinuka mara ya kwanza ikazima ndoto yako. Sijui ni nini ambacho kiliinuka mara ya kwanza kikazima thamani ya maisha yako. Sijui ni nini ambacho kiliinuka mara ya kwanza kikazima kabisa mipango yako na malengo Yako, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya mahusiano yako, kwa habari ya elimu yako, kwa habari ya uchumi wako. I don't know kwamba ni kitu gani ambacho kiliinuka mara ya kwanza kikazima kabisa, ikazima kabisa ndoto uliokuwa nayo. Nataka nikuambie kwamba mateso hayo hayatainuka tena mara ya pili. Kama kwenye kitabu cha Nahumu mlango wa kwanza mstari wa 9b anasema taabu haitainuka tena. Sijui ni taabu gani iliwahi kuinuka. Nataka nikuambie hiyo taabu haitainuka tena. Haijalishi iliinuka mara ngapi, haijalishi iliinuka kwa namna gani na ikatesa maisha yako kwa namna gani, lakini leo nataka nikuambia kwamba hiyo taabu haitainuka tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekusudia jambo jipya kwenye maisha ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekusudia jambo zuri kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo kama anasema kwamba mateso hayatainuka mara ya pili, uwe na uhakika huyu Mungu ambaye tunamtazamia, huyu Mungu ambaye anatusaidia, anatupa uhai, anatupa uzima, yeye amesema hakuna maumivu, hakuna mateso, hakuna uchungu, hakuna kudharauliwa, hakuna magonjwa, hakuna kipindi kingine cha taabu kitakachoinuka tena mara ya pili. Kwa lugha nyingine itakoma, kwa lugha nyingine haitapata nafasi tena kwa ajili ya kuja kukutesa, bali jina la Yesu lile ambalo Mungu amekusudia ndilo litakalopata nafasi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba hayo mateso hayatainuka tena, hayo mateso hayatainuka tena. Neno Mungu linatufundisha kwamba mateso, majaribu na mapambano yoyote hayakuja kudumu milele, mtu wa Mungu. Hayakuja kukaa maisha yako yote, hayakuja kukaa eti toka umezaliwa mpaka sasa kuna vitu vigumu unapitia. Ukiangalia wazazi wako wanapitia, ukiangalia ndugu zako wanapitia, ukijiangalia na unajiona unapitia hiyo hali. Nataka nikuambie kwamba hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Hakuna safari unayoianza isiyokuwa na kituo. Nataka nikuambie kwamba hayo mateso yana kituo chake cha mwisho. Hayo mateso yana kituo chake cha mwisho. Kwa hiyo Mungu amekusudia jambo jipya juu yako. Nataka nikuambie kwamba Mungu ana uwezo wa kukomesha kile kilichokuwa kinatesa maisha ya kwako, kilichokuwa esa maisha ya kwako na kukupa ushuhuda, na kukupa ushuhuda, na kwa lugha nyingine pia na kukupa ushuhuda katika kile kitu ambacho wakati mwingine ulikuwa unakipitia mpaka unakuja kusema kwamba hakika kama si Mungu aliyekuwa pamoja nami, Israeli na aseme sasa. Itabaki kama historia kwamba nilikuwa napitiaga kipindi fulani, nilikuwa napitia mateso fulani. Itabaki tu kuwa kama historia, itabaki tu kama historia. Pale Mungu anapoingilia kati, kilichokuwa chanzo cha machozi, kilichokuwa chanzo cha machozi huwa mara nyingi huwa chanzo cha ushuhuda. Pale Mungu anapoingilia kile ambacho wakati mwingine kilikuwa chanzo cha wewe kudharauliwa, Mungu hutengeneza ushuhuda wa wewe kuheshimika. Kilichokuwa kimefunga maisha ya mtu hupoteza nguvu zake kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameingilia kati. Kwa hiyo ndugu yangu na rafiki yangu, nataka nikutie moyo kwamba yale ambayo yalikutesa kwa muda mrefu hayatakutesa tena. Yale ambayo yalikuumiza kwa muda mrefu hayatakuumiza tena. Kwa nini? Mungu amekusudia jambo jipya. Ule uchungu uliokutesa kwa muda mrefu hautakutesa tena, hautakutesa tena. Huo uchungu lazima uondoke. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekusudia jambo juu ya maisha yako. Kwa hiyo leo tunapoenda kusimama kwa imani, tukitangaza kwamba kila jambo lililokuwa linautesa, kuturudisha nyuma, kutuvunja moyo au kutuzuia kutimiza kusudi la Mungu halitakuwa na mamlaka tena juu yetu, halitakuwa na mamlaka tena juu yetu. Biblia inasema kwenye Isaya 43 mstari wa 18 mpaka wa 19, anasema kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani, tazameni nitatenda jambo jipya. Usikumbuke kwamba kuna mtu aliwahi kuharibu maisha yako. Usikumbuke kwamba kuna hasara niliwahi kupitia kwenye biashara, kwa hiyo siwezi kufanya biashara. Hapana, usiyakumbuke kwa sababu Mungu anaenda kutenda jambo jipya. Usiyakumbuke hayo ni ya Zamani, weka tumaini, weka tumaini. Unapoweka tumaini ndivyo Mungu anavyoenda kutenda jambo jipya kwenye maisha ya kwako. Ukisoma kitabu cha Yohana 8:36 neno la Mungu linasema basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Yohana 8:36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mungu akakuweke kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akakuweke huru kwenye maisha ya kwako, akakuweke huru kwenye kila eneo la maisha ya kwako. Na amesema akikuweka huru, anakuweka huru kweli kweli. Hakuna tena kifungo chochote ambacho kitakuja kukufunga, hakuna taabu tena itakayokuja kufunga maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu anaenda kukuweka huru. Kristo Yesu anaenda kukuweka huru. Kwa hiyo akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kitabu cha Zaburi 35 anasema huenda kilio kikadumu usiku kucha, lakini asubuhi huja furaha. Asubuhi huja furaha. Hata kama hicho kilio kitadumu kwa usiku kucha, lakini tunatumaini ya kwamba asubuhi huja furaha. Kwa lugha nyepesi, tunarudi pale napokuambia kwamba mateso hayatainuka tena. Hata kama hayo mateso yamedumu kwa miaka fulani, lakini saa ya Bwana imefika, hayo mateso hayatakuwepo tena, hiyo huzuni haitakuwepo tena, hiyo taabu haitakuwepo tena. Isaya Yoeli 2:25 anasema nami nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige. Kwa hiyo tuamini ya kwamba Mungu anaenda kuturudishia kila ambacho wakati mwingine kilipotea kwenye maisha ya kwetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatuasa kabisa tusiwe ni watu wa kukata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa yale mema utashindwa kuyaona. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni ataenda kukinyamazisha kila ambacho kimekutesa kwa muda mrefu, na hakitakutesa tena, hakitakusumbua tena, hakitakuliza tena, hakitakutoa machozi tena, hakitakufanya kuwa mnyonge tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo kama Mungu ni mwaminifu, tuwe na uhakika tunashinda na zaidi ya kushinda, tunatawala na zaidi ya kutawala. Kwa hiyo damu ya Yesu ikanene mema leo, ikakufungue katika yale mateso, ikakuondoe katika teso la kila namna, ikakuondoe katika tabu yoyote ile ambayo umepitia kwa muda mrefu, hiyo taabu iliyokutesa, hiyo taabu iliyoharibu maisha yako, hiyo taabu wakati mwingine imeleta maumivu ya kila namna, imeleta majeraha ya kila namna. Hayo majeraha yataondoka leo kwa jina la Yesu. Hayo majeraha yataondoka leo kwa jina la Yesu. Hiyo hasara itaondoka kwa jina la Yesu. Kila maumivu itaondoka kwa jina la Yesu. Taabu yoyote itaondoka kwa jina la Yesu. Kudharauliwa itaondoka kwa jina la Yesu. Why? Kwa sababu Mungu anasema ya kwamba yeye ataikomesha taabu, na hiyo taabu haitainuka tena mara ya pili, haitainuka tena mara ya pili. Nami ninatangaza kama mtumishi wa Mungu ya kwamba kila chochote ambacho kilitesa maisha yako kwa muda mrefu hakitakutesa tena. Kila roho yote ambayo ilitesa maisha yako kwa muda mrefu hakitakutesa tena. Kila tabia yoyote ambayo ilikutesa kwa muda mrefu hakitakutesa tena, haitakutesa tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, ninasogea mbele zako nikikushukuru kwa neno lako la uzima ambalo umelitoa juu yetu siku ya leo. Ninasema asante Mwokozi wangu kwa sababu ya wema wako. Ninasema asante Baba yangu kwa sababu ya upendo wako juu yetu. Umetupenda sana Baba yangu, unatupenda sana Roho Mtakatifu. Ninakushukuru kwa neno hili ambalo umeleta juu yetu, umeleta ndani ya maisha yetu, na asante kwa mafunuo haya ya neno lako Bwana Yesu tupayo. Asante kwa mafunuo mazuri ambayo unatupa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa mafunuo haya mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, Jina la Yesu. E Bwana, kila nguvu iliyokuwa ikinirudisha nyuma mwaka baada ya mwaka ivunjike kabisa katika jina la Yesu. Kila nguvu ambayo mara nyingi imekuwa ikinirudisha nyuma, leo ninatangaza ivunjike kwa jina la Yesu, ivunjike kwa jina la Yesu. Iwe ni madhabahu ya kipepo, iwe ni madhabahu ya kichawi, iwe ni madhabahu ya namna yote ile ambayo imenitesa kwa muda mrefu, leo ninayavunja kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu, ivunjike kabisa, ivunjike kabisa. Ninavunja hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ambayo iliwahi kunitesa, ambayo inanirudisha nyuma, ambayo imesababisha maumivu ya kila namna, ninayavunja, ninavunja hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kipepo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninasogea mbele zako Kristo Yesu, ninasogea mbele zako Bwana wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa sababu unaenda kuvunja yale madhabahu, unavunja yale madhabahu ambayo yametesa maisha ya kwetu, ambayo yametesa maisha ya watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kama ulivyosema kwenye neno lako katika kitabu cha Nahumu 1:9 ya kwamba taabu haitainuka tena. Hiyo madhabahu ambayo imekuwa ikiinua taabu, ambayo imekuwa ikiinua mateso, ambayo imekuwa ikiinua maumivu na uchungu wa kila namna, imekuwa ikiinua magonjwa, leo ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu ikafute kila madhabahu katika ulimwengu wa roho, ikafute kila madhabahu katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Yesu mwana wa Daudi, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninahitaji neema yako, ninahitaji neema yako itakayoondoa madhabahu iliyosababisha maumivu, iliyosababisha uchungu kwenye maisha ya kwangu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba usimame uweze kunisaidia, uweze kutusaidia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila vita nilivyokuwa napigana kwa muda mrefu, napokea ushindi wako, napokea ushindi wako leo katika jina la Yesu. Vita yoyote ambayo nimekuwa nikipigana kwa muda mrefu, e Bwana, leo napokea ushindi wa kuishinda hiyo vita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sawa sana neno lako la Kutoka 14 mstari wa 13, Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena, hamtawaona tena milele katika jina la Yesu. Kila vita, kila vita ambayo nimepigana kwa muda mrefu, ambayo nimepigana kwa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, napokea neema ya ushindi, napokea neema ya ushindi, napokea neema ya ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napokea hiyo neema ya kuishinda hiyo vita leo, napokea hiyo neema ya kuishinda hiyo vita leo, kama wana wa Israeli ulivyowaambia kwamba Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Oh, maumivu ninayoyaona leo ambayo nimeyapigana kwa muda mrefu sitayaona tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana wa majeshi, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. O, kila kifungo cha giza kilichokuwa kinatesa maisha yangu, kilichokuwa kinatesa biashara yangu, kilichokuwa inatesa familia yangu, kilichokuwa kinatesa chochote kile cha kwangu, oh, ninavunja, ninavunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Hizo nguvu za giza ninazipiga, ninazipiga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ivunjike. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu, na achilia moto wa Roho Mtakatifu, na achilia moto wa Roho Mtakatifu, kiteketeze, iteketeze kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi katika kila nguvu za giza ambazo Imekusudia kuleta madhara, imekusudia kuleta mateso kwenye maisha ya kwangu. Leo naachilia moto, naachilia moto, kwa maana Mungu wangu ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, iteketeze kila silaha ya nguvu za giza, iteketeze kila silaha ya nguvu za giza. Naachilia huo moto, naachilia huo moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, uteketeze, uteketeze, uteketeze saa hii katika jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nateketeza, nateketeza hizo nguvu za giza ambayo imekusudia kwa muda mrefu kutesa maisha yangu, kutesa familia yangu, kutesa kazi ya yule mama, kutesa kazi ya yule baba, kutesa maisha ya yule kijana, katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Natangaza kuwa kila kilichonipa machozi, kila kilichonipa machozi kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, hakitanipa tena machozi, hakitanipa tena machozi, machozi tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila chochote ambacho kilinipa machozi, chochote kile kilichonipa machozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hakitanipa tena machozi, hakitanipa machozi, hakitanipa machozi. Oh, sawa sawa na neno la Bwana kwenye kitabu cha Zaburi 35, huenda kilio kikadumu usiku kucha, lakini asubuhi huja furaha. Katika jina la Yesu ninatangaza hayo machozi ambayo yalidumu kwa muda mrefu, oh, hayatakuwepo tena, hayatakuwepo tena. Hayo machozi ambayo yalisababishwa na mazingira, yalisababishwa na mambo mbalimbali ya kifamilia, ya kimaisha, katika jina la Yesu haitanipa tena, haitanipa tena, haitanipa tena machozi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Kama usiku ulivyo na mwisho, na mateso pia ndivyo alivyo na mwisho. Kama mtu asafirivyo na kuwa na mwisho wa safari yake, nami nasema ya kwamba oh, ndivyo inavyokuwa. Oh, mateso yana mwisho yake, nasema ya machozi yana mwisho yake. Leo ndio mwisho wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho kimesababisha maumivu kwa muda mrefu, hayo maumivu yakome, hayo maumivu yakome, hayo maumivu yakome kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hayo maumivu yakome, hayo maumivu yakome kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Chochote kile ambacho kilinipa machozi kwa muda mrefu, kilisababisha machozi kwa muda mrefu, chochote kilichoniumiza, chochote kilichosababisha madhara kwa muda mrefu, leo ndio nasema ndio mwisho. Chochote kile ambacho kilisababisha aibu kwenye maisha ya kwangu, chochote kile ambacho kilidumisha dharau kwenye maisha ya kwangu, leo nasema ndio mwisho. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ndio mwisho, ndio mwisho, ndio mwisho. Hayatainuka tena, hayatainuka tena, hiyo aibu haitainuka tena, huko kudharauliwa hakutainuka tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe ni magonjwa, ninasema kwa jina la Yesu, leo ndio mwisho. Iwe ni magonjwa ya namna yote tu wa Mungu omba. Yamkini kuna ugonjwa ambao umekutesa kwa muda mrefu, yamkini kuna taabu ambayo imekutesa kwa muda mrefu. Neno la Bwana linapita leo likisema haitainuka tena, likisema hayatainuka tena mara ya pili, hayatainuka tena mara ya pili. Hiyo aibu ambayo iliinuka kwenye familia kwa muda mrefu, tanyuka, tangaza kwa ushindi, tangaza kwa ushindi, tangaza kwa ushindi kwamba hakutainuka tena, hakutainuka tena. Hiyo taabu haitainuka tena, hayo maumivu hayatainuka tena, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, hayatainuka tena, hayatainuka tena, hayatainuka tena, hayatainuka tena. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, hayatainuka tena. Hayo mateso hayatainuka tena. Ni kweli yameinuka kwa muda mrefu, lakini hayatainuka tena juu yako, hayatainuka tena juu yako.
Yako yanakoma leo, yanakoma leo, yanakoma leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo mateso yanakoma leo katika jina la Yesu Kristo. Ndio mwisho wake, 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 ndio mwisho wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatengeneza, ninateketeza, ninateketeza kila matatizo yaliyotengenezwa kwa muda mrefu, ninayateketeza kwa moto. Maumivu yaliyotengenezwa kwa muda mrefu, yaliyowekwa kwa muda mrefu, leo ninayateketeza, leo ninayateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Na achilia hiyo damu ya Yesu, na achilia hiyo damu ya Yesu katikati ya hayo maumivu yakome, katikati ya hiyo kilio ikome, katikati ya huko kudharauliwa ikome, katikati ya kila hasara, katikati ya kila tabia ikome leo, kila tabia yote, kila tabia yote ambayo imesababisha aibu, ambayo imesababisha madhara kwenye maisha ya kwangu, kwenye maisha ya kwangu, leo nateketeza. Teketeza mtu wa Mungu, teketeza hiyo tabia, hiyo tabia ambayo ilileta maumivu, hiyo tabia ambayo ilileta madhara, hiyo tabia ambayo ilileta taabu, leo iteketeze, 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 iteketeze in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninateketeza, ninateketeza, ninateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu. Kila mzunguko wa matatizo unaojirudia rudia katika maisha yangu, navunja nguvu zake kwa damu ya Yesu, navunja hizo nguvu zake kwa damu ya Yesu. Kila chochote, kila chochote, kila chochote kinachojirudia kwenye maisha ya kwangu, kwenye maisha ya kwangu, kwenye familia ya kwangu, kwenye ndoa yule mama, kwenye ndoa yule baba, kwenye maisha ya yule kijana, chochote kile kinachojirudia, chochote kinachojirudia, navunja nguvu zake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sawa sana kitabu cha Isaya 10:27, nira itaondoka shingoni mwako, nira itaondoka shingoni mwako. Hiyo nira ya mateso, hiyo nira inayojirudia, hiyo tabia inayojirudia, hilo tatizo linalojirudia, hiyo ni magonjwa, hiyo ni tatizo la magonjwa, hiyo ni tatizo la hasara kwenye biashara inayojirudia, hiyo ni tabia inayojirudia mara kwa mara, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu navunja, navunja nguvu zake kwa damu ya Yesu, ninavunja nguvu zake kwa damu ya Yesu, ninazivunja nguvu zake kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu mwana wa Daudi, ninaomba usimame, ninaomba usimame, ninaomba usimame kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Chochote kile kinachojirudia, iwe ni magonjwa, iwe ni magonjwa, maumivu ya kichwa yanayojirudia mara kwa mara, leo ninavunja nguvu zake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maumivu ya tumbo yanayojirudia mara kwa mara, leo navunja nguvu zake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo magonjwa yanayojirudia mara kwa mara yanayotesa maisha yako, leo navunja nguvu zake kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo tabia inayojirudia mara kwa mara, leo navunja nguvu zake kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Kila tatizo linalojirudia mara kwa mara kwenye maisha ya kwako, kwenye maisha ya kwako, leo navunja, leo navunja, leo navunja, leo navunja, leo navunja kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninavunja chochote kile kinachojirudia kwenye maisha yangu ambacho hakinipi matokeo, ambacho kinanipa hasara mara kwa mara, chochote kile kibaya kinachojirudia kwenye maisha yangu, taabu yoyote inayojirudia kwenye maisha ya kwangu, ninavunja, ninavunja. Kili mtu wa Mungu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja Kwa damu ya Yesu. Kilio kinachorudi mara kwa mara, kinachorudi mara kwa mara, msiba unaorudi mara kwa mara, vunja nguvu zake, vunja nguvu zake kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ndoto mbaya inayojirudia mara kwa mara, ninavunja, ninavunja kwenye hiyo maisha. Magombano yanayojirudia kwenye hiyo familia mara kwa mara, ninavunja, ninavunja, ninavunja kila migogoro inayoinuka kwenye familia, kwenye kanisa, ninavunja, ninavunja, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu. Hiyo nira, hiyo nira ikakatike, hiyo nira ikavunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pray, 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 man of God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaachilia nguvu za Mungu. Reketeria maseketaya reboshekederia kanoriaba likiria kasoketaya remakeneriaba. Ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia nguvu za Bwana, zikomeshe, zikomeshe kila roho ya kipepo inarudi kwenye maisha ya kwetu, inaleta taabu. Leo navunja, leo nawateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu. Yesu, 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 pita, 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 pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, pita kwenye maisha ya kwetu, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, yakomeshe leo, yakomeshe leo chochote kibaya, chochote cha aibu, chochote cha dharau kinachojirudia kwenye maisha ya kwangu, yakomeshe. Kinachojirudia kwenye maisha ya yule kijana wa kiume na wa kike, yakomeshe Bwana. Kinachojirudia kwenye juu ya maisha ya yule mtoto, yakomeshe Bwana. Yanayojirudia kwenye maisha ya yule mwanaume, ya yule mwanamke, yakomeshe Bwana, yakomeshe Bwana. Kinachojirudia kibaya chochote kwenye maisha ya wale wanandoa, yakomeshe Bwana leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ulivyosema, taabu yako haitainuka tena, haitainuka tena, haitainuka tena. Nami nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, hiyo taabu haitainuka tena, haitainuka tena, haitainuka tena, haitainuka tena, haitainuka tena, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninatangaza kuwa kila hasara, kila mateso yaliyokuwa Bwana yanatesa maisha ya watu wako hayatakuwa sehemu ya ushuhuda wao tena, haitakuwa sehemu ya ushuhuda wao tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho kilikuwa kinatesa maisha ya watoto wako, maisha ya kwangu, maisha ya watoto wako hayatakuwa tena ushuhuda wetu, hayatakuwa tena ushuhuda wa maisha ya kwetu tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu, maana nitakurudishia afya yako, maana nitakurudishia afya yako kwa damu ya Yesu. Afya njema ndio ushuhuda wangu, amani ndio ushuhuda wangu, furaha ndio ushuhuda wangu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, chochote kibaya hakitakuwa ushuhuda wangu tena, hakitakuwa ushuhuda wangu tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu nasema hakitajirudia tena, hautakuwa tena sehemu ya ushuhuda wa kwangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana wa majeshi, geuza kila eneo la maumivu katika maisha ya kwetu, katika maisha ya kwangu, geuza kila eneo la maumivu juu ya maisha yangu, eneo la mateso juu ya maisha yangu, kwa eneo la ushuhuda wa utukufu wako, kwa eneo la ushuhuda wa utukufu wako. Geuza kila dharau zilizojirudia kuwa sehemu ya utukufu wako Bwana. Geuza Bwana kuwa sehemu ya ushuhuda wa utukufu wako. Geuza kila mateso, geuza kila maumivu, geuza kila mabaya kuwa sehemu ya ushuhuda wa utukufu wako Bwana, wa utukufu wako Bwana, kama unavyosema ya kwamba kama walivyokusudia mabaya, wewe umekusudia mema, wewe umekusudia mema. Katikati ya mabaya wewe unakusudia mema, katikati ya dharau wewe unakusudia heshima, katikati ya mateso wewe unakusudia furaha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kila jambo lililokuwa linanichelewesha kufikia kusudi langu liondolewe, liondolewe mbele yangu, liondolewe mbele yangu katika jina la Yesu. Jambo lolote ambalo limekuwa likinichelewesha, ambalo limekuwa likinizuia, ambalo limekuwa likinizuia, ye Bwana, liondoke kwa jina la Yesu, liondoke kwa jina la Yesu, liondoke mbele yangu katika jina la Yesu, liondoke mbele yangu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sawa sawa na kitabu cha Isaya 57:14 ambalo neno lako linasema, ondoeni vikwazo katika njia ya watu wangu katika jina la Yesu. Vikwazo vya kila namna, vikwazo vya kila namna, vikwazo vya kila namna, vikwazo vya kila namna viondoke mbele yangu, viondoke mbele yangu. Tabia yoyote, maumivu yoyote, mateso yoyote yaondoke mbele yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza kuwa kuanzia leo, ninatangaza kuanzia leo, ninatangaza kuanzia leo, naingia katika msimu wa uhuru, wa ushindi, wa amani na maendeleo kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kuanzia leo, ninatangaza kuanzia leo, ninaingia katika msimu wa maisha yangu ya furaha, maisha yangu ya amani, maisha yangu ya ushindi, maisha yangu ya kusonga mbele kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, tangaza, tangaza kwa imani. Ukitangaza kwa imani, ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa kwenye maisha yako, ndivyo inavyokuwa kwenye maisha yako, ndivyo inavyokuwa kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba nitakuwa mshindi, ya kwamba nitakuwa mtu wa amani, ya kwamba nitakuwa mtu wa furaha, ya kwamba nitakuwa mtu wa faida kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza kuwa kile kilichonitesa hakitanitesa tena, kilichonifunga hakitanifunga tena, kilichonichelewesha hakitanichelewesha tena, na kilichoniumiza hakitaniumiza tena, kilichonizuia kwa muda mrefu hakitanizuia tena, kilichonikwamisha hakitanikwamisha tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, ya kwamba kilichokutesa kwa muda mrefu hakitakutesa tena, kilichoumiza maisha yako kwa muda mrefu hakitakuumiza tena, ulivyodharauliwa kwa muda mrefu hautadharauliwa tena, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza huo ushindi, ninatangaza huo ushindi. Hebu jitangazie, jitangazie kwa imani ya kwamba kilichoumiza maisha yako kwa muda mrefu hakitaumiza tena, hakitakuumiza tena, hakitakuumiza tena, hakitakuumiza tena, hakitakuumiza tena, hakitakutesa tena, hakitakutesa tena, hakitakuharibu tena, hakitakuondolea amani yako tena, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza kwa ushindi, vilivyokuchelewesha kwa muda mrefu havitakuchelewesha tena, vilivyokuzuia kwa muda mrefu havitakuzuia tena, vilivyozuia amani ya maisha yako kwa muda mrefu havitazuia tena, vilivyozuia mafanikio yako muda mrefu havitavizuia tena, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo taabu ambayo iliinuka muda mrefu haitainuka tena mara ya pili. Ninatangaza, ninatangaza huo uchungu ulioinuka kwa muda mrefu hautainuka tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maumivu ya kila namna yaliyoinuka kwenye eneo lolote, hasara ya kila namna iliyoinuka kwenye eneo lolote hayatainuka tena kwa jina la Yesu, hayatainuka tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hayatainuka tena, hayatainuka tena, maana sio fungu lako, maana sio fungu lako. Fungu lako ni kusonga mbele.
Fungu lako ni amani, fungu lako ni furaha, fungu lako ni kuona mema, fungu lako ni faida, fungu lako ni kicheko, fungu lako sio kilio. Hicho kilio hakitainuka tena, hayo magonjwa hayatainuka tena, hiyo hasara haitainuka tena, huko kudharauliwa hakutainuka tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninasema kwa jina la Yesu, hakuna chochote cha adui kitakachoinuka na kuharibu maisha yako tena. Hakuna chochote kile cha kipepo kitakachokuja kukuliza tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maisha yako ni ushuhuda, maisha yako ni ushuhuda. Maisha yako yatakuwa ni maisha ya furaha, yatakuwa ni maisha ya kicheko, yatakuwa ni maisha ya shangwe, yatakuwa ni maisha ya amani, yatakuwa ni maisha ya upendo, yatakuwa ni maisha ambayo Bwana ameyakusudia. Bwana ameyakusudia. Kusudi la Bwana litasimama, kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Hayo maumivu hayatainuka. Kitakachoinuka ni neno la Bwana, ni kusudi la Bwana, ni kusudi la Bwana. Kwa jina la Yesu, maisha yako ni ushuhuda, maisha yako ni ushuhuda, maisha yako ni ushuhuda. In the name of Jesus, katika jina la Yesu ninatamka ya kwamba hautabaki hapo tena, hautabaki kwenye hayo mazingira tena, hautabaki kwenye hilo eneo ambalo limekutesa kwa muda mrefu, hautabaki kwenye hilo eneo, hautabaki na hayo maisha tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Reketeria maseketaya rebosheketeriaka rikiria maseketeriaka. I believe Jehovah, ninakuamini kwa ajili yao, ninakuamini kwa ajili yao. Asante Yesu ambaye Bwana unapitisha msaada wako, unapitisha msaada wako, unapitisha utendaji wako, unapitisha utendaji wako, unapitisha utendaji wako na kuondoa kila maumivu ambayo yaliinuka na Bwana unaondoa yale maumivu yaliyoinuka kwa muda mrefu. Bwana, asante, maana unapitisha msaada wako, unapitisha msaada wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus, thank you Jehovah, thank you Jehovah, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, pita kwenye maisha ya watoto wako. Asante Bwana kwa sababu wewe umeenda kujidhihirisha na umejidhihirisha. Asante kwa sababu maisha yetu yamejawa na ushuhuda wako. Maisha ya kwetu, maisha ya watoto wako, maisha ya watoto wako yamejawa na ushuhuda wako. Asante Yesu kwa sababu wataona furaha, wataona amani, wataona faida, wataona baraka zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza baraka, ninatangaza baraka kwenye eneo la maisha yao. Ninatangaza kuinuka kwenye eneo la maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuinua Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya upendo wako, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu ufanyaye njia pasipo na njia. Asante Yesu kwa sababu unaenda kuinua maisha ya watoto wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, tamka na mimi maneno haya, sema: leo ninafunga mlango wa mateso wa zamani. Tamka tena, leo kwa jina la Yesu ninafunga mlango wa mateso ya zamani. Ninafungua mlango wa kushinda kwa zamani. Ninafungua mlango wa kushinda kila mlango wa mateso kwa jina la Yesu. Ninafunga mlango wa machozi. Ninafunga mlango wa machozi wowote ule, wowote ule, wowote ule. Ninaufunga kwa jina la Yesu. Ninaufunga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mlango wa kushindwa ninaufunga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaingia katika ushuhuda mpya, katika ushuhuda mpya, ushindi mpya na neema mpya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninakiri ya kwamba kile kilichonitesa hakitanitesa tena, hakitanitesa tena, hakitaniumiza tena, hakitaniharibu tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.
Shangilie Bwana Yesu na mtukuze Yesu Kristo aliyeinuka tena kwenye maisha ya kwako na kukuponya tena kwenye maisha ya kwako. Mungu akubariki sana. Nisaidie kutuma kwa watu wengi ujumbe huu, nisaidie kushare kwa watu wengi ili wakapate kubarikiwa na kufunguliwa kama wewe ulivyofunguliwa kwenye maisha ya kwako. Amen.